Huu ni wakati muhimu kwa Eric Tuyishime. Leo dereva pikipiki huyo wa mjini Kigali anajaza tenki yake ya mafuta kwa mara ya mwisho. Karibuni atabadili injini yake na kuwekewa ya umeme.
Moto ikuze iba ikuze, urayambika
Kuendesha biashara ya usafiri kwa kutumia injini ya zamani kama yangu ni vigumu sana. Inaharibika mara kwa mara, hivyo na kuwa na matumizi mengi kuliko faida. Ndio maana naibadili pikipiki yangu kuwa ya umeme.
kuba natatunga amafaranga.
Lakini gharama za uendeshaji sio wasiwasi wake pekee. Tuyishime ameendesha pikipiki taksi kwa miaka 7. Anajua kuhusu uchafuzi wa mazingira unaotokana na injini yake. Hivyo alifurahia kutumia fursa ya mradi ulioanzishwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira ya Rwanda kwa ushirikiano na Programu ya Maendeleo ya Umoja wa Mataifa. Mradi huo unalenga kuondoa injini za zamani na kuzibadili na zinazotumia umeme. Hilo linafanyika katika karakana hii mjini Kigali. Eric Tuyishime alipata mkopo kutoka ushirika wake wa taksi kulipia gharama za karibu euro 680. Huo ni mshahara wa karibu miezi mitatu. Ni fedha kubwa kwa mfanyabiashara mdogo, lakini ana uhakika wa thamani ya uwekezaji wake.
You don't need oil. Our motor are service free, and you don't need service chain.
Huhitaji oili. Injini yetu haihitaji kufanyiwa service. Huhitaji kuifanyia kete service.
You don't use chains. All those costs, they are kept by the rider.
Haina kete. Gharama zote hizo anabaki nazo dereva, hivyo kwao ni faida.
So to them, it's a benefit.
Na kwa sasa matengenezo ni bure. Hadi sasa karibu pikipiki 100 zimebadilishwa na mahitaji yanazidi kuongezeka.
I'm receiving big number of orders for not only for new electric bikes, but also retrofitting of the old bikes.
Ninapokea idadi kubwa ya mahitaji, sio tu pikipiki mpya za umeme, lakini pia kubadili injini za zamani. Huu ni uitikiaji chanya wa soko.
This is a positive response of the market, on Rwandan market.
Kwenye soko la Rwanda na hata mataifa mengine jirani wananipigia kuniuliza kuhusu bidhaa hii.
And even other countries, neighboring countries are calling me, are asking me about the product.
Baada ya masaa machache ubadilishaji umekamilika. Pikipiki ya Tuyishime sasa inatembea kwa kutumia betri mbili. Kila moja inatembea kwa takriban kilomita 60. Zikiisha zinaweza kubadilishwa na zilizochajiwa tayari katika vituo vya ukusanyaji. Betri tupu zinakusanywa na lori ambalo pia linatumia nishati ya umeme na kisha kuchajiwa katika kituo kikuu. Chaji moja inagharimu karibu euro senti 76. Baada ya kutembea jumla ya kilomita 30,000, mmiliki anaanza kupata faida kutokana na kuokoa fedha za mafuta. Karibu asilimia 50 ya pikipiki zenye leseni nchini Rwanda zinatumiwa kibiashara. Kufikia mwaka 2026, Mamlaka ya Mazingira ya Rwanda inataka angalau nusu ya pikipiki hizo ziwe zimebadilishwa na kutumia umeme.
All motorbikes were to convert from fossil fuel to electric powered motorbikes, we would be able to save around 9 billion a year.
Iwapo pikipiki zitabadilishwa kutoka kutumia mafuta hadi betri, tutaweza kuokoa karibu franki bilioni 9 kwa mwaka. Hii ni karibu asilimia 45 ya jumla ya mafuta ambayo tutakuwa tunaokoa kama taifa.
And this is almost 45% of the total amount of fossil fuel that we would be saving as a country.
Bila shaka imeleta tofauti kwa madereva kama Eric Tuyishime.
Ko natubaga nazana umwotsi ibinyabiziga bindi inyuma n'imbere, ugasanga uriya mujyanye ntabwo bindeba neza, ugasanga barimo barambwira nabi.
Zamani nilipoendesha pikipiki ya mafuta, kila mmoja alikuwa akiniangalia na kutikisa vichwa kwa sababu moshi ulikuwa unatoka mwingi.
Nanjye nkagira isoni zo guparika kandi hari abandi bamotari bitewe na moto kandi nyikoresha ntako natagize.
Baadhi ya wateja walikuwa hata wananikatalia kuwaendesha.
Ariko ubu ngubu ntaho nataparika mu mujyi wa Kigali.
Sasa hali ni tofauti.
Duka jengine la kubadili injini litafunguliwa hivi karibuni mjini Gisenyi. Inatumainiwa kwamba pikipiki za boda mjini Goma katika taifa jirani la DRC zitachagua mfumo huu mbadala ambao ni safi.